E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi, Baba Levo pamoja na mwanamke wake Mama Ruby. Sasa maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ameposti video za Baba Levo akiwa na mchepuko wake Asma, alafu na ameposti huko kwenye app yake, alafu nakuja na kumwambia Mama Ruby ambaye ni mke wa Baba Levo kwamba Mama Ruby, kimbia haraka kwenye app, kuna ushahidi wa video kabisa. Sasa watu wanakuja hapa na kuanza kuzungumza kwamba Salma hawezi kumwacha Baba Levo, Mama Ruby hawezi kumwacha Mama Ruby, Baba Levo kwa sababu Baba Levo sasa hivi yuko anainua gorofa, anajenga gorofa. Kwa hivyo kwa namna yoyote ile Mama Ruby hawezi kumwacha Baba Levo. Baba Levo alikuwa anamchiti Mama Ruby, watu wanasema kipindi wako kwenye upangaji. Leo hii wamejipata Mama Ruby amwache Baba Levo. Watu wanasema atakuwa mjinga wa mwisho, aende wapi akateseke, amwache mwanaume mwenye hela maarufu alafu anajenga gorofa, anataka mwanaume wa aina gani? Kwa maana yake nikagundua kwamba wanawake wako tayari kufa kwa mwanaume tajiri. Huyu akaja akasema nilijua tu, maana juzi aliposti mkewe na sifa kibao, nikajua tu hapa kuna kitu. By the way, of course juzi ilikuwa ambako Baba Levo alimposti Mama Ruby na kumsifia sana, mke wangu mwenyewe na kupenda sana, hakuna kama wewe. Watu wakasema aha, kimeumana. Baba Levo akasema jamani, kwani kumposti mke wako na kumsifia ni kosa? Kwa sababu kwamba Baba Levo, wacha kuposti mafanikio yako, si unaona wenye wivu tayari wameanza kukufanyizia. Anasema hapa duniani private life ndo mpango mzima, acha waone unateseka, kumbe kiukweli unaishi vizuri mno. Ukionyesha mafanikio tu basi umekwisha. Yakaja akasema Mama Ruby hawezi kuondoka wewe Mange Kimambi, hujaona kama Baba Levo anapandisha gorofa? Kwa sababu kwamba Mama Ruby kaamka kuandaa watoto shule, anakutana na Baba Ruby kachafua hali ya hewa. Huyu akaja akasema kumekucha kutoana akili. Kwa sababu kwamba nini tena jamani? Yakaja akasema tunaomba habari ya Diamond na Zuchu, hivi kipi kinaendelea? Mbona kimya? Yakaja akasema du, kabla ya jogoo hajaamka dada, tayari watu umeshawachafulisha hali za hewa. Kwa sababu kwamba dada Mange ndo kwanza saa 1 na dakika 3, yani hata mswaki sijapiga tayari mtu kachashafua hali ya hewa. Kwa sababu kwamba dada Mange huyo Mama Ruby wamuita aje kwenye hapo sasa, atafanya nini hata akijua? Nacheka mimi kama mazuri. Yakaja akasema kwamba unaita mama anashinda site gorofani, kwamba unaita Mama Ruby wakati anashinda site gorofani, hawezi fanya lolote huyo. Kwa sababu kwamba ndo maana alimposti kumbe karibu. Yakaja akasema leo atamposti tena Mama Ruby na kumsifia. Kwa sababu kwamba gorofa linakaribia kuisha, anasema kwamba mnasemaje nyinyi Mama Ruby komaa mpaka kieleweke. Yakaja akasema dada Mange tunaenda kazini wenzio. Kwa sababu kwamba mbona mapema sana, tutatoboa kweli leo? Anasema kwamba manake asubuhi sana tayari kumeshachafuka. Kwa sababu kwamba Baba Levo hajaja kweli kwenye hapa kwenye comment. Yakaja akasema pia kwamba ameteuliwa kuwa mwenyekiti. Yakaja akasema kwamba hakuna hata kununiana na shemu. Ana maana gani huyo? Kwa sababu kwamba nilijua Baba Levo ata comment, kumbe bado talaka. Kumbe bado kalala, alikuwa anamaanisha hivyo nadhani. Kwa sababu kwamba Baba Levo tayari ameshachafua hali ya hewa huku kwa dada wa taifa. Kwa sababu kwamba hata akija hata akijua hamuachi, kashakuwa bilionea, so Mama Ruby atavumilia tu. Kwa sababu kwamba shida hilo jamaa haliogopi lolote, hapo unajisumbua tu bure dada Mange. Huyu akaja sasa kwamba yani ndio maana kila muda anamuita mke wangu mke wangu, yani wanaume bwana wakishaharibu mahali utawajua tu. Yakaja akasema kwamba Salma, usiende mwenzangu ana bwana, kwamba usiende mwenzako ana bwana huyo, usiku anakumbatiwa ugali kwamba usiku anakumbatiwa ugali wa kuletewa mtamu shogangu. Yakaja akasema kwamba toka mwaka umeanza sijawahi kusikia hichi kiumbe kimechafua hali ya hewa. Yakaja akasema kwamba jamani, acheni kutumia okay.
Huyu akaja akasema he, ila hata muacha anategemea kuishi kwenye ghorofa mwenzio. Kwamba bwana Mama Ruby hawezi kumwacha Baba Levo kwa sababu Mama Ruby anategemea kwanza kuishi kwenye ghorofa. Au akaja akasema kwamba Mama Ruby kaamka kuandaa watoto wa shule na kutana. Okay, amerudia comment huyo. Hapa mwingine akaja akasema matukio yalikuwepo kipindi wanapanga na hawakuachana. Sasa kitu gani kina wafanya muhisi kuwa wataachana sasa hivi? Ghorofa wala halihusiani kabisa hapa. Kwamba ghorofa wala halihusiani kabisa hapa. Unaona bwana kwamba Baba Levo alimpiga matukio Salma kipindi wamepanga. Na sasa hivi ndo hivyo wamejipata wamejenga ghorofa. Ni kitu gani kimechabadilika? Kama hawakuachana kwenye kupanga, manake hawataachana pia kwenye ghorofa. Huyu akaja akasema pia kwamba mwache afe njaa, hawezi. Huyu akaja akasema kwamba Chioma mbona hakumwacha Davido? Alikomaa naye mwanzo mwisho licha ya jamaa kuzaa kila kona na wanawake tofauti tofauti. Ndio maana watu wengi sana wanamsifia Chioma kwamba ni mwanamke mwenye msimamo, mwanamke anayejua nini anataka maishani mwake. Kwamba Davido yeye licha kuzaa kila sehemu, lakini Chioma aliendelea kuwa naye mpaka Davido akaamua kumuoa. Yakaja akasema kwamba ukianza kuposti tu mafanikio yako ndivyo hivyo hivyo watesi watainua vikwazo kama Dada Mange uko kwenye app. Anasema haya tuaini kwenye app tukamsindikize Mama Ruby. Kwamba bwana Baba Levo ameanza tu kuposti mafanikio yake na Mama Ruby tayari ndo hivyo watesi wakina Mange Kimambi wameanza kuzungumza yao.
Night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.